Ndugu zangu wa Tanzania, kuelekea katiba mpya, tukumbushane na tujifunze kwa mifano hai. Kauli mbiu yetu ni riziki inatoka kwa mkoloni inarudi kwa Watanzania. Inarudi kwa sababu mkoloni alivyokuja alitunyang'anya riziki na akatengeneza mfumo wa kutulazimisha staili fulani ya maisha ili kutupa riziki. Hujui, lakini tutakusaidia ukujua. Ndugu zangu, kuna vitu vinaendelea huku duniani vinatisha katika nyanja ya elimu, ambayo moja kwa moja hii nyanja ya elimu inakwenda kuathiri mfumo wa ajira, na ukishaharibu mfumo wa ajira manake ni mfumo wa riziki. Halafu wahusika wakuu wa elimu wako kimya. Unajua kwa nini wako kimya? Kwa sababu wanalipwa na serikali, kwa hiyo wanaitumikia serikali iliyowachagua. Hapa namzungumzia waziri wa elimu. Simsikii waziri wa elimu akitolea ufafanuzi hivi vitu vya kutisha, au ni mimi mwenyewe naviona vinatisha. Kuna interview Elon Musk ameifanya na The Economist tarehe 20 Julai mwezi wa 7, manake hii interview inatisha. Mwingine anaweza akanikejeli akasema, yaani waziri wa elimu aje aitolee ufafanuzi interview ya Elon Musk. Kuna mtu anaweza akanikejeli hivyo kwa sababu ana akili ndogo, ubongo mdogo. Hii interview ni ya lisali moja na dakika 25. Yako mambo mengi sana Elon Musk ameyasema, mengi sana, mengine ya kisiasa, namna gani misaada ya Wamarekani inavyotumika kupindua serikali. Manake Oktoba kuna watu walikuwa wamepewa fedha za Wamarekani. Yaani very much the same, ndicho alikuwa anamaanisha. Sitaki niende huko, mimi nimekuja na hii kipengele cha elimu kwa sababu yako maneno Elon ameyasema na yamesemwa na mtu mwingine na mtu mwingine. Yaani watu watatu tofauti wanazungumzia kitu hicho hicho. Huwezi kushtuka. Hawa wametumwa au? Miaka 10 ijayo tuna dunia ya aina gani? Sawa eh? Miaka 10 ijayo tuna dunia ya aina gani? Nikuchezea hawa wawili, sio watu wa kawaida. Kuna Elon Musk, nimekwambia interview yake ni ndefu sana. Nitakuwekea linki kwenye description kama mtataka kuisikiliza. Wanafunzi napenda mkaisikilize. High school, nyie ma O level, colleges na universities, mkamsikilize Elon mwanzo mwisho. Sasa nataka nikusikilizishe hawa wawili wanazungumzia kitu hiki kimoja. Yaani kama hukumuelewa Elon Musk, basi tucheze na hichi kipande. Tuanze na Elon Musk.
Can we start this conversation by you putting all of this together?
Yeah.
Tell me what the world's going to be like in, let's say, 10 years, if you succeed.
10 years, so we're talking 2036.
Yeah. Hopefully we'll both be around.
Hopefully, yes.
We can.
Probably. Most likely we will be. It's hard to imagine the future that where there's not an overwhelming amount of artificial intelligence. Meaning, like in 10 years, I would expect artificial intelligence to be far greater than the sum of human intelligence. Like far greater. In fact, I think AI may exceed the sum of human intelligence in around 5 years.
In 5 years?
Roughly 5 years is my guess. So there really won't be anything that AI can't do better than humans, apart from being human, perhaps.
Kama ukuelewa hicho kiparagrafu vizuri, kimekuwa kigumu kwako, naomba umsikilize huyu.
My kids are 4 and 6 years old right now. Do you think I should be saving for their college or?
Absolutely not. There's not going to be college at all.
In 10 years already?
100%. The bigger system does not want intelligent people anymore.
Miaka 10 ijayo vyuo vikuu havina kazi, vitakuwa havihitajiki. Vya nini? Vya kufanya nini? Vya kufundisha nini? Vyuo vikuu, si ndio eh? Miaka 10 ijayo. Huyu wa mwisho ndo anachokisisitizia, miaka 10 ijayo. Yaani huyu kamuuliza ana mtoto mdogo, je, aanze kumwekea akiba ya chuo kikuu au college? Kwa Marekani ndio hiyo university, kwa ajili ya chuo au? Akamwambia hamna, chuo cha nini? Miaka 10 ijayo vyuo havina kazi, vyuo vya kufanya nini? Rudi nyuma, Elon Musk ameambiwa miaka 10 ijayo dunia inakuwa ya aina gani? Kuna mambo AI itakuwa na uwezo wa kufanya kuliko mwanadamu. Ndugu zangu, hichi kipengele cha teknolojia kuwa mbadala wa binadamu, naweza nikakisema miongoni mwa watu wanakielewa kwa Tanzania Wachache ni mimi. Tuko wachache tunaoelewa ni namna gani teknolojia na maendeleo yanavyomwathiri mwana. Yaani kwa sababu mimi nime drop out high school. Sawa, eh? Sikuenda college wala university. Nikaingia duniani kuyaishi maisha ya duniani na ile elimu yangu ya high school. Mabadiliko yametokea ndani ya mimi nimeingia duniani rasmi, yani especially niseme yani nimeingia Dar es Salaam 2009. Kwa sababu Dar es Salaam ndio sehemu itakupa picha ya mabadiliko ya nchi kuliko mkoa wote, kwa sababu teknolojia ikiingia nchini itaanza Dar es Salaam ndio itaenda mikoani. Kwa hiyo naweza nikasema ukuaji wa teknolojia kwa nchi ya Tanzania na uelewa practically kuliko, yani kama ni Watanzania wako wengi basi tuko kwenye hao wachache na mimi nimo. Kuna kitu kimoja nimewahi kukisema, mtu mmoja akaja kwenye comment kunikejeli, nilimwambia huwa natumia AI kila siku, kitu ambacho ukitoa hii AI maana yake kuna mtu angetakiwa nimlipe afanye hichi kitu, lakini kwa sababu ya teknolojia ya AI na kifanya hichi kitu mwenyewe. Huyo mtu kwenye comment akasema hutumii AI, unatumia algorithm. Sijui mtu alikuwa ananichukulia mimi ni mjinga, labda ni mheshimu, haelewi tofauti ya AI na algorithm, kwa sababu algorithm yenyewe inategemea AI. AI ni akili bandia, si ndio? Mnasema sijui akili nini, tutumie hiki Kiswahili chepesi, akili bandia. Hem, tengeneza picha, unafanya mahesabu magumu na wakokotoaga, lakini ukiingiza kwenye calculator chini ya sekunde umepata jibu. Watanzania, ni kitu gani nataka kusema? Kwa sababu kuna watu wanaweza mpaka sasa hivi wanaweza sema hawajanielewa na kitu gani nataka kusema. Kwanza AI ni kitu cha kweli, kwa sababu nimeshawaambia nakitumia. Yaani bila AI kuna vitu vingi sana nisingeweza kuvifanya, vingi vingi sana. Mimi nakupa ushuhuda mimi kama mimi. Ukimsikiliza Elon Musk kuna kitu amekisema, nikirudi nyuma miaka 10, sio 10, 10 na ngapi? Form 3 nilikuwa mwaka gani? 2003 niko form 3. 2002 niko form 2. Maanake 2002 ndo unafanya uchaguzi usome masomo gani? Ya sayansi, ya biashara, ya arts. Mwalimu aliingia darasani akatuambia kabisa, kama unatoka familia maskini, jikite kwenye masomo ya science. Kwa sababu huko mtagraduate wachache, mtagraduate wachache na kazi zipo. You see? Usisahau hapo hapo ndo walikuja wale wa Marekani, agent wa Marekani kuniambia faulu science tukupeleke Marekani. Unganisha doti hapo 2002. Maana yake nini? Kama ningeendelea na ule mtiririko, labda ningeenda Marekani kweli. Haya, tufanye sikuenda Marekani, ningebaki hapa hapa. Ni kitu gani nilikuwa nimekilenga kukisoma college, university? Software engineer. Alafu kwenye hii interview Elon Musk anaweka wazi kabisa software engineering ni kazi ambayo AI inaichukua mapema ya ajabu. Yaani kwa kifupi, hizi kazi za ofisini ofisini nyingi AI inaenda kubeba. Tuende kwenye kazi nyingine za kawaida ambazo ndio nyingi Watanzania wamezizoea. Hapa nataka nimlenge Bakhresa, nimlenge Mo, ni namna gani ndani ya miaka 10 ijayo tusipoinyang'anya serikali ardhi mapema iwezekanavyo, kwamba kuna bomu litatengenezwa. Kuna mtu anaweza asielewe. Kuna watu wako college sasa hivi, wako university, wanasomea vitu ambavyo wakina Elon Musk wanaandaa maroboti na ma AI kuja kuvichukua. Sijui nimeeleweka Mtanzania? Kuna watu wako kwenye magodani ya kina Bakhresa, ya kina Mo, wanafanya kazi. Na kuna kazi za ofisini pia watu wanazifanya. Halafu hizi kazi zote hizi akina Elon Musk wanaandaa ma AI, au wako jikoni wanaandaa ma AI kuja kuzichukua hizo kazi. Kwenye hii interview Elon Musk amesema kuna kitu amekisema kwamba kila wiki kuna module inaachiwa. Maanake kila wiki, kumbuka ni Marekani, si ndio? Huku kwetu itafika tu. Kwa sababu hata matrekta yalichelewa kufika huku kwetu. Uongo kweli? Kila wiki kuna system inaachiwa, inakuja duniani, inawatoa watu maofisini, inachukua zile kazi. Ingiza hiyo kichwani mwako. Maanake kama ungemwajiri mtu, unamlipa mshahara, bado sijui NSSF, mnajua wenyewe, mimi najua, sijui, mimi sijawahi kuajiriwa. Lakini stress za ajira kwa waajiri zinajulikana hizo, unajua. Akiumwa sijui nini, mnajua wenyewe. Kwa hiyo mtu anaona kama hichi kinaweza kufanywa na AI au robot, kwa nini simweke huyu AI? Kuna vitu literally navifanyaga, ingetakiwa nimtafute mtu nimwambie anifanyie. Lakini kuna AI nyingine ni bure, sijui zinafanyiwa majaribio, maybe baadaye zitakuja kuchajiwa hela, naamini ziko nyingi sana, nyingine unalipa hela ndogo, kuna za Wachina.
Ukizitoa unaona kabisa hichi nakitoka nimtafute mtu anifanyie. Swali linakuja, hawa watu ambao wanasomea kazi ambazo wako bize wanazisomea, wanaumiza kichwa, alafu ziko AI zinaandaliwa, hawa watu wana graduate, maroboti yanakamilika, wanagongana ofisini. Yaani AI imekamilika, imeachiwa duniani, huyu mtu amegraduate, amekuja duniani kutafuta kazi. Huyu mtu anaishije? Kwa sababu ni ngumu kupata kazi wakati AI lipo pale, unalitumia tu, unalilipa. Kuna AI za 24,000 kwa mwezi, 10,000, kuna nyingine bure. Alafu kuna mtu anakuja anataka mshahara wa 500,000, 600,000, sijui milioni. Yaani hiyo picha mbona mimi naiona mapema? Uichukue AI uilipe lese hata laki kwa mwezi, alafu mtu anataka mshahara wa tuseme hata 500,000, unachukua kitu gani? Watanzania, hiyo bado hamjaiona. Kuna siku nilikuwa naongea na mdogo wangu, nikamwambia mdogo wangu, hizi bodaboda mbona kuzitoa mjini ni rahisi tu. Mdogo wangu alishtuka, akaniambia unatoa bodaboda barabarani, umeandaa plan B ya hawa watu kwenda kufanya kazi nyingine. Mdogo wangu alikuwa intelligent kidogo, alishtuka kwamba yes it is possible kuwatoa bodaboda wote mijini vizuri tu, lakini hiyo project inatakiwa apewe JKT, sio mtu binafsi. Sio kesho na kesho kutwa umeambiwa huo mradi ameuchukua Rostam Aziz, ametawanya mavitu yake. Tanzania nzima ni kitu kidogo. Kutoa bodaboda mjini ni rahisi tu, mbona miji yote mikubwa ni rahisi sana. Lakini hao watu unavyowatoa umewaandalia kazi gani? Unatengeneza bomu. Mo huwa anapenda kutuambia hichi kitu sana akiwa anaongea, anafanya interview zake. Ukitoa serikali kuu, yeye ndio taasisi binafsi ya pili, ya kwanza tuseme, kwa kuajiri watu wengi. Mo Mohamed Mo Dewji huyu ameajiri binadamu wengi baada ya serikali. AI roboti zinakuja, hawa watu wanakwenda kupoteza kazi kwa Mo, wanakwenda wapi? Nakuuliza Mtanzania, wewe unafikiri kwenda kuwatoa hawa watu kwenye viwanda vya Mo ni Mo anaamua? Watu wanaojua somo la hela wanajua kabisa fedha za Mo sio za Mo. Kuna watu wamewekeza pia. Hawa watu kila baada ya mwaka, kila mwisho wa mwaka au miezi 6 wanakaa wanapiga mahesabu, kimeingia shilingi ngapi, wanagawana. Je, hawaoni ujio wa AI kumwambia Mo, oe, we need more profit, toa watu tuingize ma AI na maroboti. Wale watu wanaotoka kule kwenye viwanda vya Mo wanakwenda wapi? Nakuuliza Mtanzania, kwa sababu wengi mnafikiri Mo anasaidia nchi kwa kutoa ajira, si ndio akili yenu? Ndio maneno ya capitalist. Bakhresa anatoa ajira, wanavyokaa kwenye vikao vyao vya kugawana faida. Na hizi AI ambazo akina Elon Musk wanazifyatua, wewe unafikiri wanazitafutaje wateja? Wanakuja kwa Mo, wanakuja kwa Bakhresa, wanampa mchanganuzi. Kwanza wanakuwa wameshamjua kabisa huyu analipa mishahara kivipi. Ambia wewe, kwa mwaka unalipa shilingi ngapi? B, tupe nusu ya, toa hao watu. Interview ya Elon Musk inatisha. Huyo anayeuliza amepagawa. Elon Musk mwenyewe amepagawa dunia inakoelekea. Miaka 10 sio mbali. Maanake kuna watu wako form 1 wanapanga kwenda kusomea labda hivi vya kina software engineering, kazi ambazo AI imeshachukua. Zamani kulikuwa na watu wanasomea ukalimani, utranslator. Nani anafanyaga hiyo kazi sasa hivi? Unasomea kitu gani wakati simu AI zimeshachukua? Unaongea Kiswahili, Kichina kina translate hapo. Sijui hiyo dunia muioni. Huyu mwingine akakwambia wachana na college, miaka 10 ijayo college hazipo tena. Maanake labda zitabaki akina VETA, hizi college za kufundisha field work, kwa sababu university akina chuo kikuu cha Dar es Salaam na chuo kikuu sijui cha Dodoma sijui Mzumbe hawafundishi field work. Ukigraduate hutaki kufanya kazi juani, unataka uelekeze watu. Sisi tunaonaga hawa vijana wanaotoka kwenye vyuo kuja kwenye practical huku kwenye makampuni ya ujenzi, anataka kuelekeze, ameng'aa tu. Kuna mtangazaji wa BBC Mswahili mwenzetu anaitwa Sami, amesema kuna chuo huko Marekani kimeanza kufundisha kozi za content creation.
Salam. Kuna vyuo vikuu viwili nchini Marekani, Arizona State University na Syracuse University, ambavyo vimetangaza kuanza kufundisha bachelor's degree in content creation. Wanasema huko ndio dunia inakokwenda, na wamegundua kwamba vijana wengi shughuli ambayo wanatamani kuifanya au kuijua vizuri ni hii ya content creation. Kwa hiyo wameamua kuanzisha kozi hizo ili kwamba waendane na vijana. Na humo Wanafundisha vitu kama vile storytelling, lakini wanafundisha pia masuala ya podcasting na vitu kama hivyo. Ikanikumbusha mazungumzo yangu juzi nilikuwa nayo na mwalimu wangu wa zamani wa public relations pale Sauti. Hayupo tena Sauti, amehamia chuo kingine, na tulikuwa tunazungumza namna gani ambavyo mambo yanakwenda kwa kasi, mambo yanabadilika kwa kasi kiasi gani, hasa kwenye tasnia yetu hii ya habari. Akasema katika chuo alichopo hivi sasa, utaratibu au process ya kubadilisha mtaala ni ndefu sana, na mtaala lazima utumike kwa miaka 5 ndipo ambapo wabadilishe tena. Sasa unaweza kuimagine ndani ya miaka 5 mambo yanakuwa yamebadilika kiasi gani kwa kasi hii ya teknolojia ambayo tunaenda nayo sasa hizi. Kwa hivyo nimesoma hii habari leo ikanifumbua macho kwa kweli kwamba ya mdogo wako, mwanao, mtoto unayemlea akikwambia kwamba anakwenda chuo kusoma content creation, sio mambo ya kupoteza muda tena. Ni kozi kabisa, ni chanzo cha biashara na watu wanaweza kabisa kujipatia kipato kupitia content creation. Lakini changamoto pia kwa vyuo vikuu vyetu nchini Tanzania kwamba vyuo vya nje huko vimeamka, vimejua huko ndiko soko linakokwenda na sasa wanafanya hivyo. Vipi wewe ungeweza kwenda kusoma content creation miaka 4 si 3 unasoma tu jinsi ya kutengeneza content? Let me know what you think.
Ndio creative economy. Wachokonozi walisema content creation ni creative economy. Ni wanukuu wachokonozi. IShowSpeed anaingiza bei gani? Mamilioni ya madola kwa mwaka. Yule ni mtu wa six figure, wanaitaga six figure, eh? Sijui six figure mnaitaga. Yule ni seven figure. Milioni na figure ngapi? Si saba. Seven figure. Anauza nini? Kwenye mtandaoni. Hakuna cha maana. Ndio creative economy. Dunia ndiko ilikohamia. Wakati kuna mtu anaumiza kichwa na ma PCM yetu yale tulikuwa tunasoma, sijui siku hizi kama yamebadilika, magumu kweli kweli. Akitoka hapo kazi hamna. IShowSpeed anacheka cheka na hata haeleweki anachokifanya, lakini anaingiza 7 figure. Ni kitu gani nimekileta hapa Tanzania? Hivi waziri wa elimu, unajua dunia inakoelekea, uanze kuambia vijana namna watakavyojiandaa. Na je, huko kwenye mtaala mmegusa nini? Nimewambia Watanzania, Wizara ya Elimu lazima itoke serikali kuu quick fast. Yaani wakishatupa ardhi, watupe na elimu, Wizara ya Elimu. Najua ni namna gani mabepari wamejaribu elimu yetu kutengeneza mazombi. Mfano mzuri si Marekani. Kwa nini Marekani ina mazombi wengi kuliko China? Ni kazi ya mabepari. Akina Tim Cook, rais wa Apple alisema tunakwenda kuwekeza China kwa sababu ndio kuna expertise wengi. Nini rai yangu kwa hatari inayokuja? Kwanza kabisa, nataka niambie serikali, quick fast, fast iwezekanavyo, mwanafunzi wa Kitanzania somo la kilimo ni compulsory, ni la lazima kuanzia darasa la 3 mpaka la 10. Yaani kilimo sio swala la kuchagua linapokuja swala la elimu kwa Mtanzania. Mtu atasema kwa nini? Hatuishi kwa ajira kama Marekani na Ulaya. Sisi tunaishi kwa riziki. Sawa eh? Ulaya hakuna pa kulima. Nchi nzima watu wameshainunua. Tanzania bado hatujafika hiyo level. Lakini taratibu tunaingizwa katika mfumo wa Kimarekani kwamba tunaishi kwa ajira. Kwa hiyo iabudu ajira, kwa sababu ukipoteza ajira huwezi kuishi. Tunataka tuwe hiyo kitu. Tunajua miaka 10 ijayo kuna watu watafukuzwa kazi kwa Bakhresa, kwa Mo. Tunajua miaka 10 ijayo kuna watu watagraduate hakuna kazi. Hawa watu wanaishije? Tunajua nchi yetu bado ina mapori makubwa sana ambayo watu wanapambana kugawana. Lakini tunakwenda kwenye katiba mpya. Kuna mtu aliniambia kitu kwamba katiba mpya, tunajua kuna ardhi yetu imewekezwa, sijui watu wameichukua miaka 100, miaka mia ngapi huko 30. Je, tukirudishiwa ardhi hii iliyouzwa au kuwekezwa tunairudishaje? Ndugu yangu, nilikujibu nikakwambia nitakujibu. Katiba mpya tutakayoiandika sisi, nataka watu watengeneze picha kama Newton alivyotengeneza zile 3 law of motion. Mnazijua eh? Watu mliosoma science. Au watu waliotengeneza simu ya kwanza waliweka msingi wa simu nyingine kuja kutengenezwa. Hizi simu zote unazoziona zinatengenezwa bado zinapita kwenye mfumo uliowekwa zamani. Yaani ngoja niweke hivi. Science yote mnayoiona, Misingi yake iliwekwa karne ya 15, 16, 17 nadhani hivyo. Alafu sasa mapinduzi ya ile misingi, yani faida ya ile misingi au vilivyojengwa kwenye ile misingi ndio vilianza kutokea kuanzia karne ya 20. Ndege inavumbuliwa. Tunajua mabadiliko mengi ya kisayansi yametokea kuanzia karne ya 20 kuja mbele. Ndege zikavumbuliwa, maroketi, manini, vitu vingi sana tunajua, masatellite, vitu vingi sana. Lakini bado tunajua misingi ya hivi vitu iliwekwa na kina Newton, akina Galileo Galilei. Watu walioenda shule tunawajua hao watu. Ni kitu gani nataka kusema? Katiba tutakayoiandika itatengeneza msingi. Iko generation itakuja, haiwezi kuchukua miaka mingi, itakuja kujiuliza, hivi nyie mlipewa hii bandari miaka mingapi? Sisi wakati huo hatupo. Yaani tuna kama vile kina Khamenei walivyoandaa, walitengeneza misingi ya hii Irani unayoiona. Kwa hiyo ndugu yangu, tunajua kuna watu wanauziana hii nchi sasa hivi. Hatuna shida nao, kwa sababu hata sisi katiba tutakayoandika haiwezi kutupa matokeo ya kuchukua chumvi na kuweka kwenye mboga na kukoroga. No, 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 no. Kuna vitu vingine vitachukua muda, kwa sababu lazima tuanze kutawanyana, watu wakatafute teknolojia, sio kusomea hivi vitu ambavyo AI inakuja kuchukua. Na mwenye hilo jukumu ni JKT. Maana muda huo Wizara ya Elimu itakuwa chini yetu sisi. Tutaanza kutawanyana tukatafute teknolojia. Kwa hiyo tutaandaa generation ambayo itajiuliza maswali magumu na kutafuta majibu. Kwa hiyo tukishapata ardhi, tunajua kuna blanda nyingi zimefanyika, nyingine kama zile Magufuli alikuwa anazidi classify masuala ya bandari ya Bagamoyo sijui nini. Wacha waendelee kuuziana, lakini once tumepewa nchi, viko tutakavyovipata immediately, vingine vitachukua muda, vingine akina generation A au B watakuja kuvidai taratibu. Hatutatumia nguvu kihivyo. Mali kama ni yako na una uhakika ni yako, pita njia sahihi kuidai na utapewa. Hata Nyerere alipopewa hii nchi hakuwafukuza wazungu wa Hindi wa Arabu immediately. Alitengeneza kamfumo akawanyang'anya vizuri, very peaceful. Aliyekuja kuwarudishia wazungu wa Arabu hii nchi ni Mwinyi juzi, hata mimi nimeshazaliwa. Kwa hiyo tutaandaana, tutatawanyana, tutaenda kutafuta teknolojia, tukirudi watu watajiuliza maswali magumu na majibu watayapata. Ukiwa na elimu hakuna swali gumu unalolijiuliza ukalikosea jibu. Kwa hiyo hichi kinachoendelea duniani, Wizara ya Elimu iko kimya tu kwa sababu kama tunavyojua wizara zetu zote zinajiendesha kisiasa na kibiashara. Nyakati zangu zote za kuwa shuleni kulikuwa na vurugu nyingi sana za kuvuruga mtaala. Nilikuwa najua kinachofanyika. Sio nilikuwa najua, nimekuja kujua baada ya kutoka shuleni kwamba zile vurugu zote ni watu walikuwa wanapewa tenda. Imagine mtu anapewa tenda ya kubadilisha vitabu fulani nchi nzima. Mabilioni mangapi haya? Watanzania tukijifanya hatujui kinachoendelea duniani, tukawacha mabepari wajifanye ndo wanajua kuliko. Unajua mabepari wanatuletea nini kwenye maredio yao huko? Haki za wanawake. Unajua haki za wanawake Marekani zinasaidia nini? Haki za wanawake Marekani zimesaidia kuongeza ma LGBTQ+. Hakuna mwanaume anayempata mtoto wake wa kiume au wa kike akamsupport kwenye kubadilisha jinsia. Hiyo ni michezo ambayo ni matokeo ya haki za wanawake kupewa nguvu kuliko wanaume. Sitaki niende huko. Nimeona niwakumbushe nyie mlio colleges, universities, form 1 mpaka form 6, mnajiandaaje kuingia kwenye dunia ambayo haina ajira? Unacho graduate, uwe na uhakika unachokisomea. Kuna marobot akina Elon Musk wanayaandaa kuja kufanya hicho hicho ambacho unakisomea. Kuna ma AI yanaandaliwa kuja kuprocess data hizo hizo ambazo unafikiria uje uajiriwe ulipo milioni 1.5 kuanalyze data tu ofisini, wakati AI zipo kwa kufanya hiyo kazi. Jiulize mara mbili. Watanzania, hatuishi kwa kazi, tunaishi kwa sababu ya riziki, na riziki yetu ni ardhi. Tukiacha mabepari wajimilikishe hii nchi, waingize maroboti na ma AI yao kulima, alafu sisi tunafanya nini? Kwa sababu tukishakuwa na nchi, sisi kama wananchi tutacontrol hata hizo AI. Hii hatuhitaji hii, basi hii ingie tufanyie kazi sisi, tukae, kinachozalishwa tunagawana nacho, tunagawana Watanzania. Lakini transportation system amekabidhiwa Mo au Bakhresa, Anaingiza masystem yake ambayo ni automated. Pesa inayozalishwa Bakhresa humo anaenda kugawana na mashareholder wenzake. Sisi Watanzania tuanze kuumizana. Je, hiyo automated system inaingizwa na JKT inazalisha fedha au hiyo riziki tunagawana sisi? How good is that? Hiyo pesa inaenda kusubsidize umeme, kulipia maji, sisi tunakula good time. Hebu imagine hiyo, kwa sababu uwe na uhakika chochote atakachokichukua bepari, fedha inayozalishwa ni ya kwake bepari na mashareholder wenzake. Kwenye hii interview hilo ni aliulizwa kwa kama kila kazi itakuja kuchukuliwa na AI, watu wataishije? Sinabidi mtoe kodi nyingi ili yani interview kwanza muuliza maswali Elon Musk wamepagawa, kwa sababu wanajua hatari iliyo mbele yake, kwa sababu kuna msamiati Elon aliutumia, is gonna be bumpy road. Hilo neno amelitumia sana, is gonna be bumpy road, manake patakuwa hamna utulivu. Mimi naamini patakuwa hamna utulivu kama nchi ya Tanzania itakuwa tayari imechukuliwa na mabepari, kwa sababu huu muktadha wa it's gonna be bumpy road Elon anauchukulia kwa Marekani na Ulaya, manake ardhi na vyote vijazavyo kule sio vya wananchi, lakini huku kwetu tunapelekwa kwenye huo mfumo taratibu. Unaamka asubuhi, transportation system yote wameshajimilikisha mabepari, fedha wanayokusanya wanagawana wenyewe. Wewe, sisi wajinga kiivo. Watanzania tujiandae, ardhi ije kwetu, alafu haya ma AI tutaya control. Kama sivyo, nawakumbusha, tutakuja kujikuta bunduki ni bei rahisi kuliko kilo ya unga. Jiulize, unachosomea hakuna AI inayoandaliwa kuja kukichukua. Ziko kazi AI itazichukua mapema sana, na ziko kazi nyingine AI itachukua muda. Na wachieni kazi nyie wana mlio vioni, mlio mashuleni, chagua kazi ambayo sio nyepesi kwa AI. Namaanisha miaka 10 ijayo AI itakuwa haijamaster, kwa sababu kwa maelezo ya hawa watu, miaka 10 ijayo kazi nyingi sana AI itakuwa inazifanya. Ombi langu kwa serikali, kilimo kiwe compulsory. Watu tunaishi kwa ajili ya riziki, hatuishi kwa ajili ya kazi. Tukizikosa hizo kazi, tuje tulime tule, na ardhi irudi kwetu. Msingi wa riziki ni ardhi. Kama sivyo, utakuta Morogoro nzima inamilikiwa na mtu mmoja, analima na ma AI na maroboti, anavuna, anapeleka na kukujua yeye. Ndiko tunakoelekea Tanzania. Tusipoongea, mko busy na democracy, uhuru wa kuabudu, kumtukana rais, alafu madini na vijazavyo Tanzania na vijazavyo watu wanagawana. Hatuhitaji democracy, uhuru wa kuabudu, uhuru wa kuandamana, uhuru wa kumtukana rais. Tunahitaji nchi yetu na vyote vijazavyo. Tanzania kuelekea katiba mpya, tujifunze kwa mifano hai. Riziki inatoka kwa mkoloni inarudi kwa Watanzania. Tuelimike, tusiwe wasomi.